بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichotangulia babu ma jaa anna al-ghuluwa fi qubur as-salihin yusayyiruha awthanan tu'badu min dunillah, mlango ambao atataja ndani yake dalili zilizokuja kuwa kutupa mipaka katika makaburi ya watu wema huyageuza yale makaburi yakawa yaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukafikia kauli al-musannif rahimahullah, qala walibn Jarir bisanadihi an Sufyan an Mansur an Mujahid في قوله تعالى أفرأيتم اللات والعزى قال كان يلت لهم السويق فمات فعكفوا على قبره. وكذلك قال أبو الجوزاء عن ابن عباس كان يلت السويق للحجاج أو للحاج. ابن جرير هو الإمام الحافظ محمد بن جرير الطبري صاحب التفسير رحمه الله. ابن جرير anayekusudiwa hapa ni al-Imam al-Hafidh Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Tafsiri yake yajulikana kama tafsiru at-Tabari. Alifariki mwaka wa 310 Hijria. An Sufyan, al-Azhar annahu Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, imamun hujjatun abidun. Sufyan al-Thawri rahimahullah alikuwa ni imam katika ilmu, tena ni hujja, abidun, mtu wa ibada nyingi sana. Na hizi ndiyo sifa utakazozisikia wa ulama wa salaf, jambo ambalo leo pengine mtu kukithirisha ibada kwa makosa wakasema ni masufi. Masufi wakithirisha bid'a, zile ibada za kupita mipaka ambazo hakuziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu kama huyo haitwi abid, aitwa mubtadi', kwa sababu afanye ibada za uzushi. Abid ni yule anayefanya ibada baada ya faradhi akafanya na nawafil, akakithirisha kwa mfano swala kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qiyamul layl, sunanur rawatib na nyinginezo. Na katika saum akawafunga saumu za sunna, juu ya faradhi, kadhalika mwingi wa kutoa sadaqa, wa hakadha. Na hivi ndivyo walivyokuwa wanavyuoni wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ubad walikuwa wakweli katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na tulivyo leo, kinyume na tulivyo leo. Nasallallahu alafiyata wassalama. Allahu almusta'an. Sufyan ath-Thawri rahimahullah alifariki mwaka wa 161 Hijria. An Mansur, Mansur huwa ibn al-Mu'tamir, thiqatun faqihun, ni thiqa bimaana kubaliwa mapokezi yake ya hadith bila wasiwasi, yuko katika daraja ya juu. Thiqa ni mtu ambaye apokewa mapokezi yake ya hadith, tena ni faqih, mwana wa chuoni wa fiqh anayeelewa nusus za Qur'an na Sunna. Na Mansur ibn al-Mu'tamir alifariki mwaka wa 132 rahimahullah. An Mujahid, Mujahid huwa ibn Jabr, thiqatun imamun fi at-tafsir. Mujahid ni thiqa, yani imam katika tafsir. Akhadha an Ibn Abbas wa ghairihi. Mujahid ni mwanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na wengineo katika wanawavyuoni wa kisahaba aliochukua ilmu kwao. Mujahid rahimahullah alifariki mwaka wa 104 Hijria, maana aliasir masahaba. Afara'aytum Lata wal Uzza, je, mmemuona Lata na Uzza? Katika kuieleza hii aya wakasema qala kana yaluttu lahum as-sawiq ay yakhlituhu bisamnin wa nahwihi, alikuwa unga ule akichanganya na samli na mfano wake, akiwapa mahujaji wale wanaokuja kufanya haji, alikuwa akitoa sadaka akiwapa chakula. Famata, huyu bwana akafa Lata. Fa'akafu ala qabrihi ay aqbalu wawadhabu wahtabasu alayhi, jamaa wakafanya itikafu kwenye kaburi lake, bimaana walikuwa wakidumu kukaa katika lile kaburi lake, wahuzunika na kumkumbuka namna alivyokuwa akifanya mambo ya kheri. Wakadha qala Abu al-Jawza عن ابن عباس كان يلت السويق للحاج, alikuwa akiwaandalia sawiq, ule unga akichanganya na samli ama na maji, kisha akiwaandalia wale mahujaji wakija wakila. Kwa alikuwa akifanya kheri. Walipomuona alipofariki, wakaweka kaburi lake pale, wakawafanya itikafu katika lile kaburi mpaka akaabudiwa, akawa ni mmoja katika masanamu yanayoabudiwa. Munasabatu al-athar lilbab anna sababa ibadati allati huwa al-ghuluw fi qabrihi hatta sara wathanan yu'bad. Sababu ya kuabudiwa Lat ni ile ghuluu walioifanya katika kaburi lake mpaka akawa ni sanamu anayeabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرات القبور والمتخذين عليها المساجد والسرج، رواه أهل السنن. أصلا هي حديث ومختلفيانا wanawavyuoni katika kusihi na kuthubutu kwake. Baadhi ulama wakasema ni hadithun hasanun. الشيخ الألباني رحمه الله محدث هذا العصر يضاعف هذا الحديث، ingawa sisi tutasoma na maelezo kama yalivyo hapa. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، ابن عباس رضي الله عنهما سمع: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرات القبور أي من النساء. Amewalani Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake wanaozuru makaburi, walmuttakhidhina alaiha almasajida wassuruj, na wale waliochukulia juu ya makaburi yale kuwa ni misikiti. Wassuruj ay alladhina yuqiduna as-suruja ala almaqabiri wayudhi'unaha, wale wanaoweka mataa kwenye makaburi usiku wakawa wayawasha yale mataa kung'ae katika ile sehemu. Rawahu ahlu sunan ay Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah ولم يروه النسائي. Hadithi imepokewa na Abu Dawud na Tirmidhi na Ibn Majah, wala haikupokelewa na Imam an-Nasa'i. معنى الحديث إجمالا يدعو صلى الله عليه وسلم باللعنة، وهي الطرد والإبعاد عن رحمة الله للنساء اللاتي يزورن القبور. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaapiza kwa kuwa laani, na laana ni kufukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanawake wanaozuru makaburi. Na hii ni kauli katika akwali za wanawavyuoni kuwa ni haramu kwa mwanamke kuzuru kaburi. لأن زيارتهن يترتب عليها مفاسد من النياحة والجزع وافتتان الرجال بهن. Ongezima simu, umeshughulisha baba, zima simu, inapiga vibration kama sauti, zima. لأن زيارتهن يترتب عليها مفاسد, kwa sababu katika kuzuru wanawake makaburi, Sheikh Al-Fauzan asema ndani yake kuna mafasid minan niyahati, katika kuomboleza, hulia wakati mwingine kwa sauti ya juu, hawana subra, waljazai, kukosa subra, waftitani rijali bihinna, kadhalika kufitinika waume kwa kuwaona wanawake. Sasa ikiwa wanawavyuoni wazungumzia uharamu wa wanawake kuzuru makaburi kwa kuchelea fitna kwa waume, angalia ile hali iliyo leo ya wengi katika wanawake na namna wanavyokuwa sababu ya kufitinika waume. Na siku zote kuangamia kwa mujtamaa mara nyingi kupitia kwa hao wanawake ikiwa hawatajidhibiti kisheria. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa. Fitna ya kwanza kabisa ya Banu Israil iliyopata ilipitia kupitia wanawake. Mujtamaa usipochunga katika suala la wanawake, wanaume wasipokuwa wasimamizi wa kisawasawa katika suala la wanawake, basi ni sababu ya kuangamia kwa umma, ni sababu ya kuangamia kwa umma. Na nafikiri ndiyo jambo ambalo twaliona leo limekithiri, jambo limekithiri. Na wanawake kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wahitaji riaya kama vile mtoto mchanga au mtoto mdogo anavyohitaji riaya. Usimwone mkubwa, pia yuhitaji riaya, wewe umsimamie, umwelekeze. Na ndio maana ukawekwa wewe ni kiongozi katika nyumba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
Sasa wewe kama kiongozi katika nyumba ndio unayempeleka. Nataka kutoka, la, usitoke, baki. Kwa nini kuna hivi? Basi sitaki tu utoke. Si lazima ujue sababu. Wakati mwingine kwa sababu hii na hii na hii. Wakati mwingine ajue kuwa amri ni ya mume, kwa ufai kutoka ndani ya nyumba mpaka mimi niseme. Kwa usitoke, baki tu. Kwa nini? Nataka ubaki. Basi kwisha. Lakini wewe tazama ile hali ilivyobadilika mpaka wakawa baadhi ya wanaume hawaheshimiwi kabisa. Wenyewe husema ruhusa yangu iko kwenye buibui langu. Wenyewe husema hivyo. Yaani bimaana nikitweka tu lile buibui mimi nitakwenda nitakako. Hakuna chochote. Sasa pale ndio damar, ndio balaa zinavyotokea. Wallahu almusta'an. قال ولعن الذين يتخذون المقابر مواطن عبادة أو يضيئونها بالسرج والقناديل. Na kawalani wale wanaochukulia makaburi ni sehemu za ibada au kuweka mataa na makandili. Wengine sasa hivi waweka mpaka zile taa za miti ya Krismasi na makafiri yale. Utaona baadhi ya watu makaburi wameweka zile taa za kuwaka kila rangi ili wazidi kuwadanganya na kuwavutia wasiojua maskini, wakaenda wakapeleka ibada kwa kaburi kama lile. Wallahu almusta'an. لأن هذا غلو فيها ومدعاة للشرك بأصحابها, kwa sababu kitendo hiki ni ghulu, ni ghulu kwa makaburi na yavutia watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wale wafu. Binadamu akili yake sijui huenda wapi mpaka akaitakidi kuwa maiti aweza kumfanyia kitu. Wakati yeye ndo alimuosha, akamvika sanda, akamzika, kisha iwe nampelekea shida zake huko. Vipi utampelekea shida kiumbe kama wewe, tena yuko katika hali kama hiyo? Maiti, hakuna chochote anachoweza kufanyia, ni maiti khalas. Lakini ndivyo inavyokwenda, ujinga ukapita mipaka mpaka watu kufanya kitendo kama hiki. Tizama, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallama awaambie washirikina, qul, sema, waambie, afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwaniamrisha mimi niabudu, enyi wajinga. Kuonyesha kuwa jambo la shirki daima limefungamana na ujinga, ni jambo ambalo limefungamana na ujinga. Shirki haiachani na ujinga, kwa sababu hakuna ilmu katika ushirikina. Na wewe ukitizama ili jambo utaliona, utaona kila anayefanya kitendo kama hiki ni mjinga, hata akaimiza watu watafute elimu. Tafuta elimu kisha enda kuabudu kaburi, we mjinga. Munasabatu alhadithi lilbab أنه يدل على تحريم الغلو في القبور لأن ذلك يصيرها أوثانا تعبد. Munasaba wa hii hadithi kuletwa katika mlango huu ni kuwa ni dalili ya uharamu wa kufanya ghuluu kwa makaburi, kupita mipaka, kwa sababu jambo hilo huyageuza yale makaburi yakawa ni masanamu yanayoabudiwa. Ma yustafadu min alhadith. Faida ya kwanza, tahrimu alghuluwi fil quburi biittikhadhiha mawatin ibada, uharamu wa kutupa mipaka katika makaburi kwa kuchukulia ni sehemu za ibada, li'annahu yufdhi ila shirk, kwa sababu kitendo kama hicho chapelekea watu katika ushirikina. Na kweli ni kweli haya maneno, wameonekana waliofanya ghuluu katika makaburi wakafanya ushirikina, na haya yako wazi kabisa, hakuna anayeweza kukataa isipokuwa ile asiyeelewa maana ya ibada nini.
ثانيا تحريم تنوير المقابر لأن ذلك وسيلة لعبادتها، وحرام وkuweka nuru na taa katika makaburi kwa sababu ni njia inawapelekea watu kuyaabudu. Ikiwa kutahitajika nuru kwa kuwa kwazikwa, basi ni wakati ule. Ama kila siku kukawekwa kwa mfano taa fulani, ikifika magharibi zawashwa, alfajiri zazimwa, kila siku. Hii makosa, bali ni israfu. Sawa, so, shataa makaburi mfanyeje? Wanga wajiwateze, yani waekea nini taa kwenye makaburi? Ni israfu. Hicho kinachotumiwa hapo kingepelekwa katika msikiti fulani, watu wakalipa bili ya taa, na huo msikiti ungestirika. Kwa hiyo ni katika israf. Mbali na makatazo haya ni katika israf. Thalithan anna alghuluwa fi alquburi min alkabair, kutupa mipaka katika makaburi ni katika madhambi makubwa, kwa sababu Mtume sallam amewalaani. Rabi'an anna illata an-nahy 'an as-salati 'inda al-quburi hiya khawfu ash-shirk, illa na sababu ya makatazo ya kutoswali katika makaburi ni kuchelea watu wasije wakafanya shirki. La li ajli najasa, wala sio kwa sababu makaburi ni najis. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قارن بين اتخاذها مساجد وإسراجها ولعن على الأمرين. Kwa sababu Mtume sallam katika hadithi hii amekusanya baina ya wale waliochukulia makaburi kuwa ni misikiti na wale walioweka mataa, akawalaani hao wote wawili kwa haya mambo mawili aliyoyataja. Walaysa al-la'nu ala israjiha min ajli an-najasa, na yajulikana wazi kuwa ile laana iliyotolewa kwa mwenye kuweka mataa kwenye makaburi si kwa sababu ya kuwa ni tani najis, la. Fakadhalika as-salatu indaha, kama vile taa ikiwa imeharamishwa si kwa sababu ya najis, kadhalika kuswali pale kwenye makaburi si kwa kuwa makaburi ni najis, ni kwa sababu ya kuogopewa watu wasije wakaangukia katika nini, katika shirki. Na huu ndio mwisho wa mlango majaa أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.